Moja kwa moja kutoka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania ninakuletea Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari kemkem, na hebu tuangazie tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Tausi yapongezwa kujikita katika utume. Wahasibu wakutana mjini Iringa kuboresha utendaji. Katika habari za kimataifa, ADRA kusaidia walioathirika na COVID nchini India. Na katika habari za muziki na maburudisho, kwaya ya Waadventista wa Sabato Salasala yatoa wimbo mpya. Uhali gani mtazamaji, na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania Mchungaji Maki wa Marekana ametoa shukurani kwa umoja wa Waadventista waishio nchini Marekani, yaani Tausi, kwa kushiriki kikamilifu katika kazi ya utume hapa nchini Tanzania. Tupate taarifa zaidi.
Kwanza kabisa napenda nitumie fursa hii kupongeza chama cha Watanzania wa Adventista waishio Marekani, yani Tausi. Niwapongeze kwanza kwa kutimiza miaka 22 ya huduma yao ya utume katika maeneo mbalimbali ya ulimwengu. Mungu awabariki sana na niwatakia kila laheri katika programu hii ya miaka 22 ya utume wao. Lakini jambo la pili niwapongeze na kuwashukuru kwa huduma ambayo wameitoa katika nchi ya Tanzania na hususan Union ya Kusini mwa Tanzania. Jambo la kwanza ambalo nawashukuru kwalo ni usaidizi wao walioufanya katika kufungua maeneo mbalimbali ya kazi hasa katika mikoa ya kusini ya Tanzania, yani mikoa ya Mtwara pamoja na Lindi. Kazi yao imekuwa ya baraka sana. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa jinsi alivyowatumia kwa kazi hiyo. Lakini jambo la pili ni washukuru na kuwapongeza kwa kazi ya usaidizi wao katika kusomesha wachungaji. Kuna wachungaji wengi kutoka katika union zetu zote mbili ambao wamekuwa wakisaidiwa na Tausi na wengi wamehitimu na kujiunga na jeshi la Bwana. Kwa hiyo nawapongeza na kuwashukuru Tausi. Ninaomba ya kwamba Mwenyezi Mungu aendelee kuwatumia kwa makusudi yake matakatifu. Baada ya shughuli hii ya miaka 22 ya utume wenu, sasa nawaomba msonge mbele kwa utukufu mwingi, Bwana akiwa pamoja nanyi.
Akitoa shukrani zake kwa wanachama wote kwa kushiriki, mwenyekiti wa umoja huo anayemaliza muda wake amesema kuwa umoja huo umelenga kuwaweka pamoja Watanzania hao na kusaidiana kukuzana kiroho.
Naomba tu kuwaletea salamu nyingi sana za shukrani na kwa kazi kubwa ambayo mmekuwa mkifanya katika kuombea mkutano huu. Umoja huu wa Watanzania uishio hapa nchini Marekani, malengo yake makubwa ni kuleta Watanzania wote ambao wako Wasabato walioko nchini hapa na wengine walioko nchini Canada kuwa na umoja wa kuweza kusaidiana na kukuzana kiroho tukiwa huku. Hilo ni jambo kubwa. Jambo la pili ni kuhakikisha tunajaribu kufanya kazi ambayo ya kumtukuza Mungu huko nyumbani kwetu nchini Tanzania katika kufika maeneo ambayo hayajaingiliwa na ujumbe. Basi ningependa kusema tu kuwa jambo hili limekuwa likiendelea, na sasa tunaposherehekea miaka 22 ya utume huu, tunamshukuru Mungu kwa kikundi hiki na kwa kazi kubwa ambayo imeifanya. Tausi kama Tausi sasa hivi inaweza kuwa inafikia wanachama 300 katika majimbo yote yaliyoko nchini Marekani, lakini tunaamini kabisa kwamba kuna Wasabato wengi na Watanzania wengine wengi tu na mataifa mengine ambao wangependa kuwa pamoja nasi. Tunawakaribisha katika umoja huu, na kama kuna ndugu, kuna jamaa ambaye anamfahamu ndugu yake yuko huku hajajua kuhusu chama hiki, basi tunaomba aweze kuwasiliana na uongozi wa Tausi ili tuweze kumfahamu na tuweze kufahamiana na kujiunga pamoja kufanya kazi hii.
Nao baadhi ya wanachama waanzilishi wameeleza mianzo ya umoja huo ambayo katika miaka yote 22 umekuwa ni sehemu ya kuwaweka pamoja na hasa katika shughuli za utume.
Tulijenga desturi fulani ambayo chimbuko lake ni tabia ama Za Kisabato. Kwa kawaida tunakutanaga Ijumaa kwa ajili ya kuanza Sabato, na Tausi ikawa na mpango kwamba kama kuna mwenzetu ambao amefiwa, basi Ijumaa ikawa ni siku maalum ambayo imetengwa kwa ajili ya kufarijiana. Tunawafikia wale ambao wamefiwa ama ambao wana shida tofauti. Na hiyo ilijengeka kwa watu wote. Na hata kama mtu sio Msabato, nakumbuka mara kadhaa tumeombwa cha idara ya chaplain wa mtu ambaye amefiwa ambaye sio Msabato, anarichi idara ya chaplain, bwana, ninataka siku hiyo muje muendeshe maombi kule nyumbani kwangu. Kwa hiyo hata kama mtu ambaye alikuwa sio Msabato, Tausi bado ilipata nafasi ya kwenda kule na kufanya maombi na kufariji wale ambao wamepata na matatizo kama hayo.
Watoto ndio waliotuunganisha na hawa watu wengine wa nje. Na imekuwa ni vigumu sana kuweza kueleza mambo yote watoto walioyasema, walioyafanya. Kwa hiyo mimi katika hizi dakika chache nilizopewa kwa idara ya watoto, nimewaomba watoto wawili waliokuwa watoto wadogo sana then, miaka 2, miaka 4 na 3 nafikiri.
I just wanted to say Tausi is something that I've always remembered and looked back on very fondly. What I really loved about Tausi, being a child growing up with it, was how involved the kids were. We weren't just told to go sit down and be in a different room. We were really involved with a lot of the programs and were asked to do a lot of things. I specifically remember when we would take over for, there were times we took over the whole church service and did everything from song service, scripture to the sermons too. So it really felt like it was our, like there was some responsibility put on us too. So this was our thing too. We weren't just attending as just kids.
Jamani, hao ndio waasisi wetu wa baadhi ya waasisi kwa kweli wa chama chetu cha Tausi ambao waliona mwanzo wake na walishiriki mwanzo wake hasa wa chama hiki cha Tausi. Mimi napenda kuwashukuru sana waasisi, bila ninyi tusingalikuwa hapa leo, na nashukuru kwamba kwa miaka yote 22 mmeendelea kuwa na mkuchangia.
Mtazamaji, mwaka huu chama cha Tausi kimesherehekea miaka 22 ya utume kwa kuwa na mkutano wa siku 4 uliofanyika kwa njia ya mtandao. Katika mkutano huo, ripoti ya kazi za Injili imetolewa na uchaguzi wa viongozi wapya wa umoja huo kufanyika, ambapo kwa sasa ndugu Shukrani Magoma anachukua nafasi ya wenyekiti na ndugu Kumba Abayo katibu mkuu na ndugu Soga Mbilima akiwa mhazini mkuu wa umoja huo. Asante sana Emmanuel Madu kwa kuwezesha taarifa hizi kutufikia kwa uzuri kabisa. Naam, mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Naam, tunaendelea na taarifa yetu ya habari kutoka hapa Hope Media STU, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari. Idara ya uhasibu Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania imeendesha semina ya siku 10 mkoani Iringa iliyojumuisha wahasibu kutoka taasisi zote za kanisa ndani ya jimbo hilo kwa lengo la kuboresha utendaji wa kazi. Tupate taarifa zaidi.
Katika semina hii tulitarajia kwamba tungekuwa na mambo kadhaa ambayo tungewafundisha na kuwakumbusha wahasibu, ikiwa ni pamoja na uandaaji sahihi wa vitabu, lakini pia matumizi ya mfumo huu wa SunPlus, lakini pia tulitegemea kwamba tungekuwa na watu wa TRA kwa ajili ya kutufundisha namna ambavyo tutaenda sawa na sheria za nchi zinavyotaka, jinsi ambavyo tutakuwa tuna tuma kodi, kuhakikisha kwamba kodi zimepelekwa mahali sahihi. Tunategemea kwamba baada ya semina hizi kila mhasibu atakapokuwa kwenye taasisi yake ataweza kufanya vile ambavyo kama ambavyo amefundishwa katika semina hizi, na atakuwa amefanya kiasi kwamba vitabu vile hata wakaguzi wanapokuja waweze kuona kile ambacho kinaonekana na kinapaswa kuonekana katika vitabu vyao.
Mara zote, kwa sababu mifumo ya sasa ya kihasibu ipo katika TEHAMA. Kwa hiyo ITs nasi tuko hapa katika kuona changamoto ambazo wahasibu wanazipata wanapokuwa katika shughuli zao za kila siku. Kwa hiyo tuko hapa katika kusaidiana nao kwa pamoja kuhakikisha kwamba yale matatizo yote wanayoyapata kwenye TEHAMA basi tunashirikiana na tunaweza kuyakamilisha vizuri na wanaweza kufanya kazi zao katika ufanisi mkubwa.
Semina hizi zimetupatia uwezo hata tunapokwenda makanisani, basi tunaangalia, tunawapa muongozo wale wakaguzi wa ndani, nini wakikague na nini cha kuangalia kwa ajili ya kulinda ustawi wa kazi ya Mungu. Wito wangu, semina hizi ziwe zinatolewa mara kwa mara, sio kwa ngazi ya conference, watumishi wa conference, ziende mpaka makanisani, watu wafahamu kanisa lao, wafahamu namna linavyofanya kazi. Mambo mengi yatakuwa yanafanyika kwa uzuri kama watu wakifahamu namna kanisa hili linavyofanya kazi.
Semina hizi kwa kweli zimekuwa na manufaa kwetu na tunashauri ziendelee kuwa hivyo mara kwa mara ili kuwafanya wafanyakazi hasa katika idara hii ya fedha waweze kuwa current, lakini pia kukumbushwa yale ambayo wanatakiwa kuyafanya ili kazi zetu ziweze kwenda kwa uzuri na taasisi zetu ziweze kwenda katika viwango vya juu na kwa ubora.
Nimekuwa hapa ni kuelimisha jinsi ambavyo wanatakiwa kufaili ritani zao, kwanza usajili, waweze kujisajili ipasavyo, wawe na tini, na iwapo wana shughuli ambazo zinatozwa VAT waweze kujisajili pia na VAT, lakini hasa uwajibikaji kwa sheria zote za kodi. Wito wangu kwa taasisi za dini ni kwamba taasisi za dini zina sheria yake ya kutozwa kodi. Hivyo iwapo hawatapata ule usajili ulio sahihi na kutimiza masharti ya taasisi za dini, basi watajikuta wanasajiliwa kama walipa kodi wengine, na hivyo kupoteza haki yao ya msingi ya kuwa taasisi za dini ambazo zina utaratibu wake wa kulipa kodi.
Niwaambie, inahitaji unyenyekevu kufanyia kazi yale ambayo tumeelekezwa, na tusiache kufanya consultation. Kama unaona kuna mahali mambo hayajaenda vizuri, hukumbuki vizuri mambo yaliendaje, ni vizuri consult, kwa sababu hawa ambao walikuwa wanatusaidia hapa bado wanapatikana na bado wanaweza kutusaidia. Mungu atusaidie kufanya hivyo. Mungu atusaidie kushikana kwenye taasisi zetu tunapofanya kazi. Tusigawanyike gawanyike. Mkishaanza kugawanyika kwenye taasisi mnapofanya kazi, ndio mnaenda kuiua taasisi. Mungu awabariki sana na tunawatakia mema katika utendaji wenu. Tutaendelea kuwasiliana kwa kadri inavyowezekana kuweza kuweka mambo vizuri.
Na katika hatua nyingine, katikati ya mikutano hiyo, mhazini mkuu wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania Mchungaji Atanas Sigoma akiambatana na mhazini wa Jimbo la Kati mwa Tanzania ndugu Joshua Mwambopo walitembelea katika eneo la Mufindi ambapo walifanya huduma ya kumkabidhi mtaa mpya Mchungaji Ibrahim Deule katika mtaa mpya wa Ruaha. Tupate taarifa zaidi.
Bwana, tunategemea kuwa na mafanikio makubwa sana, na tunaomba Bwana mafanikio makubwa yakatokee kupitia uongozi wake. Tunaomba tukiamini ya kwamba umesikia maombi haya, na tunaomba tukiamini ya kwamba sasa atakuwa mikononi mwako akiongozwa nawe, kwani tunaomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Ninamshukuru Mungu kwanza kunipatia fursa ya kuwa hapa CTF na hususani katika mtaa huu wa Ruaha, mtaa hapa Ikweha. Tumeona jinsi ambavyo Mungu anafanya kazi kubwa katika union hii ya Kusini mwa Tanzania, hata kupitia tukio la siku ya leo ambalo tumelishuhudia la kusimikwa kwa mchungaji ambaye ndiye amepewa mtaa huu kushikilia, mchungaji Ibrahim Zawadi Deule. Hili jambo linaonyesha tu ya kwamba kazi inakuwa, na kukua kwa kazi kunaongeza majukumu ya kuwa karibu katika swala zima la kuangalia. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mkakati na mpango ambao CTF wameutengeneza wa kuhakikisha ya kwamba kila anapozaliwa makanisa manne basi unatengwa kwa mtaa. Kwa hivyo kazi inakuwa, Na tunaona kweli kuna ongezeko kubwa la waumini ndani ya kanisa na kazi inakuwa, uinjilisti unasonga mbele kwa sababu ya ukaribu wa uangalizi wa wale ambao wanawekwa kuangalia maeneo ambayo yanatengwa kuwa mitaa. Kwa hivyo jambo hili linapokuwa hivi linaashiria tu ya kwamba kazi inasonga mbele na wajibu wetu unakuwa mkubwa zaidi wa kutunza washiriki walioko ndani ya kanisa. Kukua kwa maeneo ya mafield haya kama CTF ndio kukua kwa union. Kwa hivyo ni wito wangu kwa maeneo mengine katika conference na fields zingine kujaribu kufikiria na kuona uwezekano wa kuwa na mkakati kama huu ambao CTF wanao, maana unaonyesha kwamba unaharakisha ukuaji wa kazi ya Mungu katika maeneo mbalimbali ikiwa itaweza kutumika njia ambayo wenzetu CTF wanatumia.
Kwa kweli ni jambo la kushukuru sana Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo tunaona kazi ya Bwana inavyoendelea kupanuka katika jimbo letu la kati mwa Tanzania. Mtaa huu wa Ruaha ulitengwa rasmi 2020, yapata mwaka mmoja tu, na hatimaye mchungaji amepangwa hapa. Na mtaa ulikuwa umepangwa ukiwa na makanisa matatu ikiwemo kanisa la Ikweha, Kwatwanga na Ruaha yenyewe, lakini baadaye likaongezeka kanisa lingine la Ugenza. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba sasa mtaa una makanisa manne. Kwa kweli ni jambo la kuweza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kazi ya Mungu inavyoendelea kukua na kuongezeka.
Ni kwa muda mrefu tumetamani sana kwamba eneo hili pia lipatiwe mchungaji, kutokana na kwamba mimi nimekuwa nikichunga eneo pana. Nimekuwa na mitaa mitatu, nikijumlisha na makanisa yaliyopo katika mitaa, hususan katika mtaa huu kumekuwa na makanisa, kuna makanisa manne, na katika makanisa haya manne ukijumlisha na mengine jumla inaleta makanisa 15. Sasa kwa kanuni ni kwamba hawa ili waweze kuhudumiwa kwa karibu ni lazima wasogezewe huduma kwa karibu. Kwa tumewahudumia ndio, lakini hawakuwa wanapata huduma kwa karibu kama ambavyo inahitajika kama kazi yetu ilivyo kwa maana ya malezi. Hivyo imekuwa shangwe na ni furaha sana leo kuona kwamba siku imefika na ile njozi yetu na maombi yetu Mungu ameyajibu. Hatimaye tumepatiwa mchungaji wa mtaa, na hivyo mimi ninashangilia na kuona ya kwamba katika mazingira haya kazi ya Mungu itasonga mbele.
Kwa namna pekee sana nimeupokea huu wito kwa mikono miwili na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa kuifanya kazi kwa nguvu. Na katika mtaa wangu kuunganisha vitu viwili kati ya washiriki pamoja na wito ambao unaugusa ulimwengu mzima kwamba nitakwenda, basi tumejipanga vizuri kwa ajili ya uinjilisti.
Furaha kubwa kwa kuletewa mchungaji ambaye tutakuwa naye uso kwa uso katika mtaa wetu wa Ruaha, na kwa ujio wake utatufanya sisi tuweze kuwa karibu zaidi ufanyaji wa kazi akiwa pamoja na sisi, na sisi tukiwa mbele yake, tutakuwa bega kwa bega naye katika ufanyaji wa kazi. Na si hivyo tu, tupo tayari kumsaidia kwa jambo lolote lile.
Mchungaji tuna furaha kubwa kwa sababu mchungaji aliyekuwepo huko nyuma alikuwa ameshika mtaa mkubwa sana. Wakati fulani ilikuwa ni ngumu kutembelea kila muda kufikia kanisa hadi kanisa. Anachukua labda miezi mitatu ndio anafikia kanisa kwa kanisa. Kwa hiyo kwa uwepo wa mchungaji huyu aliyekuja, na tunashukuru kwa sababu ataweza kufanya kazi kwa pamoja akishirikiana na wazee wa kanisa pamoja na washiriki wote kwa ujumla, akifanya kazi ya Bwana kwa pamoja. Kwa hiyo tutamuombea, tutakuwa bega bega kwa bega naye kwa ajili ya utendaji wa kazi ya Bwana.
Kwa kweli kama mdogo wake ninafurahi sana kwa sababu amezitimiza zile ndoto zake ambazo muda mwingi alikuwa nazo. Alipokuwa akisoma alikuwa anatamani sana kuja kuwa mchungaji, ahudumie washiriki papo kwa papo. Na tunashukuru sana, tunamshukuru sana Mungu kwa kuwa amemfanikisha kuwa mchungaji. Lakini kama familia tunamshukuru zaidi Mungu kwa sababu ndiye kijana pekee, ndiye mtoto wa kiume pekee wa Mzee Zawadi Deule, na ndiye amefuata nyayo za baba yake Mzee Zawadi Deule ambaye ni mchungaji katika mtaa kule Sopa LTF. Lakini Pia mtoto wake wa kiume ambaye ni wa pekee ameweza kufuata njia zake, ambaye leo rasmi anasimikwa kuwa mchungaji katika mtaa wa Ruaha. Kwa kweli tunamwombea mafanikio makubwa, tunamwombea unyenyekevu.
Naam, hongera sana Mchungaji Ibrahim Deule katika mianzo hiyo ya kazi, na sisi tunakutakia kila laheri katika mtaa huo mpya wa Ruaha. Na hivi sasa mtazamaji, tunaelekea mkoani Morogoro ambapo kiasi cha shilingi 661,000 kimepatikana katika kuchangia mfuko wa jimbo la ECT TUCASA Moro Zone wenye lengo la kuwasaidia wengi kufikiwa na neno la Mungu. Kutoka mkoani Morogoro, mwanahabari wetu Baraka George ametuandalia taarifa zaidi.
Changizo hilo limefanyika katika Chuo Kikuu cha Kilimo SUA ambapo jumla ya shilingi 661,000 zimepatikana katika kuhakikisha mfuko wa jimbo kwa upande wa TUCASA unajiendesha vizuri katika kueneza Injili sehemu mbalimbali. Changizo hilo limehudhuriwa na kushuhudiwa na afisa elimu mkuu wa Morogoro Mhandisi Joyce Baravuga, ambapo amewatia moyo vijana hao kuendelea kumtumikia Mungu wangali wanazo nguvu.
Kiu nimeiona kwa vijana hawa ya kuweza kumtumikia Mungu, kwa sababu walikuwa na lengo la kufanya uinjilisti. Wakakaa kikao kwamba tuandae hii siku ya kuchangia tupate fedha ili tukafanye kazi ya Mungu na tupate masomo mbalimbali ya kutuamsha na kuomba pamoja ili Mungu atusaidie tukaokoe wengine. Kwa hiyo naona hawa vijana wa TUCASA wana moyo wa kumtumikia Mungu, na hata pale nilipokuwa natoa masomo walikuwa wasikivu na niliona wakiwa wanaandika. Naamini yale tulikuwa tunatoa watayatumia, na fedha naamini tulizozitoa leo kwa ajili ya uinjilisti zitawasaidia na wataondoka kwenda kufanya kazi.
Ya malengo yalikuwa ni kwamba ni kila mwanachama aweze kuchangia zaidi ya 2000 ili kwamba fedha hiyo ikaweze kufanya kazi ya Injili katika ngazi ya conference katika maeneo mbalimbali. Huwa tuna effort za redio, tuna effort mbalimbali na pia shughuli za chama kwa ujumla wake. Na hivyo kwa kweli mwitikio ni mkubwa, maana watu wametoa, vijana wametoa fedha na zaidi ya hapo. Kwa hiyo tuna matarajio makubwa kwamba malengo yaliyowekwa yatatimia.
Nao baadhi ya wanaTUCASA ambao wameguswa kushiriki katika kuchangia mfuko huo wamesema ni jukumu lao kufanya hivyo, kwani wana nia thabiti ya kufanya kazi ya Mungu.
Changizo la leo limenibariki sana sana sana, kwa sababu tunapaswa kuinua kipato cha conference yetu. Viongozi wetu wa conference walikuwa inabidi watumie pesa zao za mfukoni kwa ajili ya kuendesha shughuli za chama, ambapo hilo jambo ni wajibu wetu sisi kama wanaTUCASA. Kwa hiyo nimeguswa na kuchangia kwa sababu ni kusapoti kazi ya Mungu, lakini pia mbali na kusapoti kazi ya Mungu tunawafanya ni kama tunafanya motivation kwa hawa wafanyakazi, kwa hawa watumishi wa Mungu ambao wanafanya kazi kwa ngazi ya conference, ili wafanye kazi kwa weledi na kisha utukufu wa Bwana uweze kuletwa.
Kazi ambayo imepangwa kwa ajili ya utendaji kazi wa conference yetu unaenda kuinuliwa. Kwa hiyo kwa namna pekee kwa wale ambao wamejitoa kwa ajili ya kusapoti kazi ya Mungu kwa ngazi ya jimbo, basi tunaonyesha ni namna gani ambavyo tunaipenda TUCASA na namna ambavyo kazi ya Mungu inaenda kufanyika kwa ufanisi wa hali ya juu sana.
Fedha za mfuko wa jimbo la Mashariki na Kati mwa Tanzania ECT kwa upande wa TUCASA utasaidia kuendesha shughuli zake zote za chama, ikiwemo ni pamoja na kueneza Injili katika maeneo mbalimbali ambayo hayafikiwi kwa urahisi. Hivyo ni jukumu la kila mmoja kuombea vijana hawa ambao wapo tayari kumtumikia Mungu wangali bado wakiwa katika masomo yao. Nikiripoti kutoka katika eneo la Chuo Kikuu cha SUA kilichopo hapa mkoani Morogoro, mimi ni Baraka George.
Asante sana Baraka George kwa taarifa hiyo. Na hivi sasa tunaelekea jimbo dogo la Ziwa Tanganyika. Watu zaidi ya 200 wamejitoa kuungana na chama cha ATAPE katika ziara iliyofanywa na viongozi wa ATAPE Taifa. Tunaungana na Mchungaji Haruni Kikiwa aliyetuandalia taarifa zaidi.
Akili kichwani, Yesu moyoni, pesa mfukoni na utume. Ziara ya kitaifa ya ATAPE iliyojumuisha katibu pamoja na mwenyekiti wa ATAPE taifa katika jimbo la Ziwa Tanganyika imefana, kwani watu zaidi ya 200 wamejitoa kuungana na chama hiki cha ATAPE.
ATAPE LTF 2021.
Akili kichwani, Yesu moyoni, pesa mfukoni na utume. Lengo la ziara yetu kubwa ni kwamba tunapita katika majimbo yote nchi nzima kwa lengo mahususi la kuimarisha chama, maana chama chetu kinaonekana kina wanachama wachache sana, na huku ni chama ambacho kinahusisha wajasiriamali na wanataaluma walioko kanisani. Sasa ukizingatia wanataaluma na wajasiriamali walioko kanisani ni wengi katika majimbo yetu, swali lilikuwa ni kwa nini chama chetu sasa kinaendelea kuwa na wanachama wachache? Ikabidi tuanze ziara maalum ya kikazi kwenda kuhamasisha chama na kwenda kufundisha wanachama. Ziara hii nimeifurahia sana, imekuwa na mafanikio makubwa. Tunaondoka jimbo la Lake Tanganyika tukiwa na furaha kubwa na ushindi mkubwa, kwani kulikuwa hakuna wanachama kabisa, lakini sasa wamepatikana wanachama wa kutosha.
Awali ya yote tunamshukuru Mungu, katika jimbo letu tumefanikiwa kukutana na viongozi wa ATAPE Taifa, na viongozi hawa tumewapata, tumezunguka nao katika jimbo zima, na tunayo matumaini makubwa ya kupata wanachama wengi, maana hapo mwanzo tulikuwa na wanachama wapatao 13 na mpaka sasa tunao wanachama wapatao 200. Hivyo ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini pia tutakuwa na jukumu kubwa la kuendelea kuwalea na kuwatunza wanachama hawa na kuwafundisha zaidi na zaidi namna ya kutenda kazi katika chama hiki cha ATAPE na kufanya kazi ya Mungu kwa kulingana na uwezo na vipawa na mali ambazo Mungu amefanikiwa kuwapatia.
Kwa kweli kwa ziara hii ya ATAPE tumefarijika kwa sababu masomo yaliyotolewa yametuunganisha wote washiriki kwa ajili ya wito ili tujiunge na chama cha ATAPE. Kwa kweli ATAPE ni chama ambacho kinaweza kutuunganisha washiriki wote na tukaweza kutoa huduma kwa ajili ya makanisa yetu, lakini hata nje ya kanisa. Kwa hiyo ziara hii kwa ufupi imekuwa ni mwonekano chanya katika kanisa la Mpanda na washiriki wake, lakini hata wale majirani waliokuwa wanasikiliza wameweza kupata kitu kutokana na mahubiri ya leo. Ni wito wangu kwamba kila mshiriki ambaye yuko ndani ya kanisa ana wajibu au tunamkaribisha katika chama hiki ili aweze kujiunga na ATAPE kwa ajili ya utume.
Katika semina hii ya ATAPE nimejifunza kitu cha muhimu sana. Siku zote nilijua ATAPE ni watu ambao wenye fedha ndio wanaweza kujiunga na kundi hili, lakini kumbe ATAPE inachukua kuanzia watu ambao ni wa chini mpaka wa hali ya juu. Kwa nimejifunza kitu kimoja kwamba hii ATAPE haina ubaguzi, ni kweli ni mpango wa Mungu kuwepo kanisani. Wito wangu ni kuhamasisha wote ambao kuelewa ATAPE kwamba ATAPE kumbe ni chama kizuri ambacho kinachukua lika zote, uwe tajiri uwe maskini, njoo ATAPE pamoja na biashara yako ndogo, lakini ATAPE inaweza kukufanya wewe ukaonekana na ukawa mfanyabiashara mzuri, japo utakuwa unauza mkaa ukapewa fursa ya kupeleka mkaa mbali zaidi, achana na hapo Tunduma.
Hapa katika viwanja hivi vya Mpanda mjini katika mkoa wa Katavi, sisi wachungaji tumefurahishwa sana na namna ATAPE Taifa ilivyofanya semina hapa. Watu wengi wameitikia. Wengi walikuwa hawaelewi vizuri kuhusiana na kazi ya ATAPE, malengo ya ATAPE, lakini sasa wengi wamejiunga baada ya kuelewa. Na sisi tunatoa rai kwamba watu waambatane na ATAPE. Na si wachungaji tutakuwa mstari wa mbele kuhakikisha ATAPE inasonga mbele na inafika mbali sana. Nashukuru sana Mungu kuwepo katika mikutano hii, nami nimejifunza mambo mengi. Tutashirikiana bega kwa bega na washiriki kuanzia wajasiriamali wadogo mpaka wajasiriamali wakubwa, ili tukiwa na Yesu aweze kutupatia pesa kwa ajili ya kwenda kufanya utume. Ni imani yangu kwamba injili itamalizwa na wana ATAPE.
Kutoka hapa katika viunga vya kanisa la Mpanda mjini, mahali ambako mkoa wa Katavi, yani mitaa yote, wachungaji na washiriki walikutana kwa ajili ya kukutana na uongozi wa ATAPE Taifa. Kukuletea habari hizi si mwingine ni mimi mtangazaji wako Mchungaji Haruni Nehemia Kikiwa, Hope Channel, Lake Tanganyika Field.
Naam, asante sana Mchungaji Haruni Kikiwa kwa taarifa hiyo, na hivyo basi taarifa hii inatupeleka kivulini. Na juma hili chini ya kivuli tunakutana naye Baraka George kutoka Hope Media ECT. Ni nini ametuandalia? Hebu tuungane naye hapo kivulini.
Karibu Kivulini, na Kivulini ya leo imepata nafasi nzuri ya kuzungumza na mratibu wa uhuru wa dini katika upande wa TUCASA ngazi ya jimbo la Mashariki na Kati mwa Tanzania ECT, na huyu si mwingine bali ni Timotheo Pastori, mwenyeji wa Geita na ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro MUM. Alinieleza vitu vingi vinavyokabili wao kama wanatukasa, lakini changamoto kubwa ni hii ya kupangiwa mitihani au vipindi vya darasani siku ya Jumamosi.
Changamoto nyingi hasa kwa upande wa wanatukasa ni vipindi au mitihani kwenye upande wa vyuo vyao kuwekwa, yani kulani mpaka siku ya Sabato.
Okay.
Limekuwa ni jambo kubwa sana ambalo limekuwa likiwakumba wanatukasa wengi almost Tanzania nzima, naweza nikasema kwa ujumla. Naam, hata ICT kwa ujumla nimepata taarifa kutoka matawi mengi.
Okay.
Naam, hiyo changamoto kubwa.
Na changamoto hizi zikitokea, nyinyi kama TUCASA huwa mnachukua hatua gani?
Jambo la kwanza tunamshirikisha Mungu kwa maombi. Naam, maana hiyo ndio la kwanza kabisa ambayo inabidi tulifanye kabla ya yote ile, Mungu kwanza. Lakini jambo la pili tunaanza ufuatiliaji. Ufuatiliaji kwa maana kwamba kama tunaweza tukaongea na walimu husika wa masomo hayo au mitihani hiyo ambayo ipo siku ya Jumamosi, basi tunafanya hivyo. Tunaenda tunamuona mwalimu, tunaongea naye. Basi na kwa neema ya Mungu walimu wamekuwa ni waelewa, wanatuelewa, wanakuwa wanaturuhusu kufanya hivyo.
Okay.
Naam.
Sawa. Na mbali na hapo pia kwa wanachama sasa, wanatukasa wenyewe walengwa, tunafahamu wapo Waadventista wa Sabato katika vyuo mbalimbali, lakini pia katika vyuo hivyo hivyo kuna wale ambao wanashiriki pasavyo ibada siku ya Jumamosi, lakini kuna wale wenzetu ambao hawashiriki.
Naam. Naam.
Vipi katika upande wa chuo ambacho upo wewe?
Kwenye upande wa chuo ambacho nipo, mwamko sio mkubwa sana kivile. Ni wachache sana ambao huwa tunashiriki pamoja kwenye ibada. Wengi wamekuwa hawashiriki. Na sio kwamba taarifa haziwafikii, taarifa zinawafikia, lakini unajua shetani naye anaiteka ile mioyo ambayo ipo tayari kumsikiliza.
Okay.
Naam, kwa hiyo wamekuwa response imekuwa ndogo kulinganisha na idadi ya wale ambao tupo. Naam.
Na mnawasaidiaje sasa watu ambao hawawapi ushirikiano?
Mara nyingi tumekuwa tukifanya maombi kwa ajili yao, lakini pia tumekuwa tukiwatembelea. Kwa sababu tunajua kutembeleana ni kutiana moyo. Yamkini amekata tamaa, kumtembelea unampa hamasa, mnaendelea kushirikiana. Tumekuwa tukiwatembelea, lakini tukiwaombea, tukiwafuata majumbani kwao, tukijifundisha pamoja, basi tunatiana moyo kwa namna hiyo.
Okay.
Naam.
Na wenyewe wanaonyesha kiu gani ya kuendelea kubaki na misimamo yao ya kuendelea kushiriki katika masomo siku ya Jumamosi, au wana ile kiu ya kutaka kubadilika?
Misimamo ya kwao hawa ambao kidogo wamekuwa hawashiriki pamoja nasi, sio kwamba ni hasi kivile, wamekuwa ukiwafuata wana response vizuri kabisa, wanawaambia tutashiriki pamoja tena, kama kuna siku ya Sabato kesho, basi wanashiriki, wanakuambia kabisa, wanakuwa na hamasa ile kwamba tutashiriki pamoja, lakini yamkini kafika kesho usiwaone. Ndio imekuwa changamoto kubwa, lakini response yao ni nzuri, wanaonyesha hali ya kushirikiana pamoja.
Ulishawahi kukata tamaa kwa namna moja nyingine kuendelea kuwafuatilia watu kama hao?
Naam. Naam. Kukata tamaa kumekuja sio kwa sababu tu ya kuwafuatilia hao, lakini pia kwa sababu ya kufuatilia kama imetokea changamoto yoyote siku ya Sabato. Unakuta mpo wengi, lakini unakuta mmebaki wawili au watatu wanne ndio mnafuatilia hilo swala. Na wakati mwingine hawa wengine wanasema tufanyeni tu mitihani, tufanyeni tu hizo testi, Sabato yenyewe ipo. Kwa hiyo unakuta kwa namna moja au nyingine mpaka unaanza kujiuliza nini maana ya imani hii sasa.
Okay.
Lakini unajipa moyo, unasema najua Mungu ndiye anayenisimamia, unaendelea tu. Kwa kweli kukata tamaa tukupo nao.
Okay. Na mara baada sasa ya kulitambua hilo, mlishawahi kupeleka Jambo hili katika uongozi ambalo pia linaweza likawasaidia nyinyi?
Taarifa tulishamaliza kulitaarifu kanisa lezi, tuliongea na wazee wa kanisa, lakini pia wakaahidi kutuombea na akaahidi kama changamoto hii itaendelea, basi ngazi za uongozi upande wa conference kanisa zitataarifiwa. Kwa kweli tumekuwa tukitoa taarifa, hatukuliacha hilo jambo liwe dogo. Tumetoa taarifa upande wa kanisa, lakini pia uongozi wa STU upande wa wanafunzi tumeshatoa taarifa.
Okay.
Naam.
Timotheo, kuna jambo lolote ambalo unaweza ukashuhudia hasa katika changamoto ambayo unaniambia?
Naam. Katika changamoto hizo naweza kushuhudia kwamba katika mazingira ambayo nimekuja kujua uwepo wa Mungu ni katika chuo hiki cha Waislamu Morogoro. Sikutegemea kwamba Mungu angetenda miujiza namna hiyo, kwa jinsi ambavyo tumekuwa tukimuomba katika changamoto nyingi tunazopitia, yamkini tunakata tamaa, lakini Mungu anajibu. Yaani mlichokiomba kinajibiwa, ila nyinyi mnabaki hamwamini. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa sababu matendo yake ni makuu kwetu. Tunamuomba anajibu. Anajibu sio kwa wakati ambao mnategemea, anajibu kwa wakati wowote ule ambao yeye anataka, lakini ni kadri na nyinyi mlivyomuomba na mapenzi yake yaweze kutimizwa.
Okay.
Naam.
Sawa, unamwambia nini sasa kijana ambaye pia ni mwanatukasa?
Jambo kubwa la kuambia ndugu zangu na vijana wenzangu ambao ni wanavyuo, siku ya Sabato sio ya kwetu. Ile ni siku ya Bwana ambayo imeweka kama zawadi kwetu. Kwa hiyo inabidi tuheshimu. Na kuonyesha heshima kwa Mungu wetu inabidi na siku hiyo tuweze kuiheshimu. Jambo la kwanza, yeye mwenyewe ameahidi kwamba atatufanya kuwa vichwa wala sio mikia. Alijua hizi changamoto zipo, hivyo atatupigania. Lakini jambo la pili anauliza, ni nini ambacho kitatutenga na upendo wa Bwana? Je, ni shida, adha? Lakini kwa upande wetu tuseme, je, ni masomo? Hakuna. Kwa hiyo tusimame imara kama wanatukasa, kuanzia ngazi ya tawi, kanda, conference mpaka union na taifa zima kwa ujumla. Tushirikiane, tuombeane, lakini tuwe imara, tusimamie imani zetu, tusikubali jambo dogo, jambo dogo likatuondoa kwenye imani. Tusimame imara, tusome neno la Mungu, lakini pia tuombeane.
Timotheo, mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Nashukuru sana pia.
Mungu akubariki sana na sisi tunazidi kuombea.
Naam, mbarikiwe pia, nimeshukuru pia.
Asante sana.
Naam, asante.
Mtazamaji, ni jukumu letu sote kuwaombea marafiki zetu wa TUCASA ambao wanakabiliwa na hii changamoto ya kupangiwa mitihani au vipindi vya darasani siku ya ibada. Mungu awape nguvu na ujasiri wa kuyashinda yote haya. Asante kwa kuwa nami Kivulini, endelea kubarikiwa na Mbiu ya Kusini.
Asante sana Baraka George kwa habari hizo za Kivulini. Na mtazamaji, tunakwenda kwa mapumziko mafupi. Tukirejea tutapata nafasi ya kuisikia sauti ya mchungaji, ni kutoka kwake Mchungaji Maki wa Marekana, mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini, na mimi ni Spora Mseli Molontalima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nasi.
Sasa ninyi watu wenzangu, waumini wenzangu na watu mnaonisikiliza hapa, hiyo yanayotuzuzua zuzua duniani yako hapi? Sasa Sulemani baada ya kufanya yote hayo akaja na findings za research yake.
Katika sura ya pili ya mashairi ya Mhubiri anasema, yote hayo nimegundua ni ubatili na kujirisha upepo. Yote hayo, yote tunayopapalika nayo, hivi fanya hivi mpaka tumemwacha Mungu, yote. Yeye akapendekeza mambo mawili na mimi nataka niwapendekezee sasa. Jambo la kwanza ni Mhubiri 12 fungu la kwanza. Akasema hivi, hii ndiyo jumla ya maneno yote yaliyokwisha kusikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake. Kumbe kutumia miaka kwa hekima anayosema katika ile Musa anasema Zaburi 90. Kutumia kwa hekima ni nini maana yake? Neno namba 1, mche Mungu. Acha kurukaruka. Mche Mungu. Maisha yako yawe na Mungu. Maisha haya mafupi tumewekwa ili tumtukuze yeye. Kama uliyeko hapa ulianza ukafikiri unafanya kitu cha maana sana, umeanza kupuuza kanisa, umeanza kupuuza neno la Mungu, ninakutolea wito wa unyenyekevu, rudisha mahusiano yako na Mungu. Ndilo la maana hilo. Huyu aliyefanya research wewe hujawahi na hutafanya. Yeye ameoa watu 1000. Yeye amekula menyu hiyo, alikuwa na waimbaji, alikuwa na utajiri kuliko wewe. Anasema dhahabu zote zikawa kama mchanga. Akajenga nyumba ya fahari, akafanya kila kitu, hakuna asichofanya Sulemani. Lakini akasema haya yote nimegundua ni tabu kubwa Mungu amewapa wanadamu. Neno lililo ni ubatili na kujirisha nini? Upepo. Hamaanishi kwamba kutafuta pesa ni dhambi, kutafuta maisha ni dhambi. Hana maana hiyo. Lakini ana maana ya kwamba vitu hivyo vikikutoa kwa Mungu hakuna maana yoyote. La pili akaliandika huyo huyo mhubiri, anasema lolote mkono wako utakalopata kulifanya, lifanye kwa nguvu zako zote. Mambo mawili tu nakupendekezea leo. Moja, mche Mungu. Acha kurukaruka. Huna ujanja wowote wewe. Maisha yako yana Mungu hapa. Na amekudesign kwa namna ya pekee, anataka ufanye. Umche Mungu, uwe na mahusiano mazuri na Mungu wako. Acha mambo ya ovyo ovyo, acha dhambi, mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana haya ndiyo yanayompasa binadamu. Lakini namba 2, fanya kazi, uwe na mchango kwenye dunia. Na wengine unaweza ukaishi miaka 80 wakitafuta mchango hauoni, hawaoni. Huenda mchango wako ni kulalamika, kunung'unika. Mchango wako ni negative, ni kunyonya wengine. Mimi Msukuma, huyu Msukuma mmoja nilipewa pale Maswa alikuweko. Ametengeneza nyumba. Yeye anafuata harusi tu. Alisikia hata kama hakumpa kadi yupo hapo. Watakula wakimaliza supu zote, wao Sukuma wanapika nyama sio kama huku mjini. Nyingi. Halafu anakusanya supu zote na nyama zilizobaki. Anakula, anacheua, anakula, anacheua. Vipi bwana? Kwani kuna neno huku duniani tulikuja kula tu. Anasema Kisukuma tezeria, yani eti Mungu anahangaika kutunza mtu wa kula. Mama alihangaika kubeba mimba ya mtu wa kula. Hatukuja kula huku duniani. Huku duniani tumekuja namba 1 tumche Mungu. Namba 2 tufanye kazi zetu za maana ili tuwe na mchango katika jamii tunayoishi. Uwe na mchango kwa familia yenu, uwe mchango kwa kanisa, uwe na mchango kwa taifa lako. Hayo ndio tumeletwa kuishi. Wengine wananiambia umekomaa hivyo wewe una mchango. Kwani hicho nachofanya hii ni kitu gani? Sio mchango huu. Dunia ikakosa watu kama sisi, mnaishije sasa? Na watu wenye akili wamenasa kwamba anachosema huyu baba ni cha kweli. Maisha ni mafupi tena ya nini? Ya tabu. Na fahari yake ni ubatili. Ukijaribu kufanya hili ndio unaona mwisho wake ni wa ajabu. Na wapendekezeeni ya kwamba tumche Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Na wapendekezea hilo.
Naam, tumerejea mtazamaji, lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe tulionayo katika dawati letu la habari juma hili.
Tausi yapongezwa kujikita katika utume. Wahasibu wakutana mjini Iringa kuboresha utendaji. Katika habari za kimataifa, ADRA kusaidia walioathirika na COVID nchini India. Na katika habari za muziki na maburudisho, kwaya ya Waadventista wa Sabato Salasala yatoa wimbo mpya. Na mtazamaji, hivi sasa tuangazie habari za kimataifa. Shirika la maendeleo na misaada la kanisa la Adventista wa Sabato ADRA linaandaa mpango madhubuti wa dharura ili kuokoa maisha maelfu ya watu nchini India katika jamii zilizoathiriwa zaidi na COVID-19. Naitwa Eliesa Kimweri ametuandalia taarifa ifuatayo.
Taifa hilo linapambana kutokana na mlipuko wa pili usio wa kawaida wa COVID-19 ambapo zaidi ya visa 400,000 vya virusi vya korona kila siku huripotiwa. Kulingana na Shirika la Afya Ulimwenguni, zaidi ya watu 222,000 wamekufa nchini India tangu mwanzoni mwa mwaka huu, huku idadi hiyo inatarajiwa kuongezeka. Timu ya kukabiliana na majanga ya dharura ya ADRA inafanya kazi nchini hapo kuhakikisha wagonjwa wa COVID-19 wanapatiwa vifaa vya kusambaza oksijeni ili kutoa ahueni kwa wagonjwa walioathirika. Shirika la ADRA linashirikiana na hospitali ya Waadventista na kanisa la Adventista sambamba na washirika wengine waaminifu kuanzisha mpango wa kuwezesha upatikanaji wa gesi ya oksijeni ya kuokoa maisha ambayo itakuwa chanzo salama cha oksijeni badala ya kutegemea watengenezaji ambao hawawezi kufikia mahitaji kutokana na kuongezeka kwa ukubwa wa visa vya korona nchini humo. Mkurugenzi wa ADRA Michael Kruger anasema janga hilo limefikia mbali sana na tuombee watu wa India na pia kuharakisha juhudi zetu za dharura kuleta ahueni ya haraka kwa jamii zilizoathirika zaidi. ADRA inafanya kazi bila kuchoka dhidi ya COVID-19 kuhakikisha kuwa maisha yanaokolewa na msaada sahihi unafikishwa kwa haraka kwa jamii nyingi zinazoharibiwa na janga hili. Tunalishukuru kanisa la Waadventista na wafadhili kwa msaada wao unaoendelea kutolewa kila uchwao. Wao ni washirika muhimu katika mapambano yetu dhidi ya COVID-19 kote ulimwenguni. ADRA pia inafanya kazi na idara ya afya katika maeneo husika ya India kusaidia kuanzisha na kufuatilia kambi 19 za chanjo zinazoungana na vituo vya afya ya akili kutoa msaada wa kisaikolojia kupitia ushauri na mipango ya uhamasishaji wa jamii. Na kwa kuongeza, ADRA inatoa PPE muhimu kwa wafanyakazi wa huduma za afya katika hospitali za nchi hiyo.
Naam, asante sana naitwa Eliesa Kimweri kwa taarifa hiyo. Na hivi sasa tunaangazia habari za muziki na maburudisho. Juma hili katika Mbiu ya Kusini tunaitazama kwaya ya Waadventista wa Sabato Salasala ambayo imetoa wimbo wao mpya, ikiwa ni mwendelezo wa kuhakikisha watu wengi wanafikiwa na neno la Mungu kupitia nyimbo za Injili. Jambo la kutia moyo zaidi ni kwamba kazi hii ni tunda la mikono ya kazi yao, yaani imezalishwa na studio inayomilikiwa na kanisa la Adventista wa Sabato Salasala. Na mimi leo ninakuletea wimbo huu unaosema katika nchi ya ugenini. Ninaamini utakuwa sehemu ya baraka kwako.
Katika nchi ya ugeni, kando kando ya mto, tuliketi tukitafakari nyumbani Yerusalemu. Katika nchi ya ugeni, kando kando ya mto, tuliketi tukitafakari nyumbani Yerusalemu. Utaimba zamu yako wewe itaangaza ndani Katika zamu yao walitanguliza Mungu kwanza. Simama kwa ujasiri. Zamani mitume, manabii katika zamu yao walitanguliza Mungu kwanza. Simama kwa ujasiri. Utaimba zamu yako wewe itaangaza ndani yao. Utaimba zamu yako wewe itaangaza ndani yao. Shikilia neno bila woga, ni mwema Mungu ni mwema kwetu, yu karibu nasi siku zote hata mwisho wa dahari. Shikilia neno bila woga, ni mwema Mungu ni mwema kwetu, yu karibu nasi siku zote hata mwisho wa dahari. Utaimba zamu yako wewe ni nuru, itaangaza ndani yao. Utaimba zamu yako wewe ni nuru, itaangaza ndani yao. Utaimba zamu yako wewe ni nuru, itaangaza ndani yao.
Na mtazamaji, ninaamini umebarikiwa na wimbo huo, na hivyo basi tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari. Lakini kabla ya kumaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tulioipata katika gazeti letu la Sauti Kuu. Na hivi sasa tutazame maoni ambayo tumeyatoa katika peji yetu ya Facebook, na nikianza maoni yake Jarufu Ndikwikwi kutoka mkoani Arusha, Tanzania. Yeye anasema kila jambo ili lifanikiwe kwa wakati pasipo msongo wa mawazo lahitaji maandalizi. Lakini hata katika ibada yote huanza na maandalizi. Hivyo tukishindwa kuandaa mambo yetu mapema ni sawa na kujiandaa kushindwa kutimiza malengo yetu. Andaa mambo yako, timiza malengo. Haya ni maoni yake Jarufu Ndikwikwi kutoka mkoani Arusha. Asante sana Jarufu. Na hivi sasa ninaangazia maoni yake huyu ni Prince Kihanda kutoka Meatu, Simiyu. Yeye anasema ni uhodari wa kufanya mambo kwa kupambanua nguvu, uwezo na karama mbalimbali ambazo tumejaliwa. Mungu ndiyo kiongozi wetu, Mungu ndiye tumaini letu. Subira yako, ibada kwa Mungu. Anamaliza kusema kwamba hekaluni mwa Bwana ndipo tupatapo baraka.
Nawe pia mtazamaji waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea katika kurasa zetu za mtandaoni. Hivyo basi kutoka hapa Hope Media SU hatuna la ziada, na umekuwa nami Spora Mseli Molontalima nikikushukuru sana kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea taarifa hizi. Na hivyo basi tunamaliza Mbiu ya Kusini na mashauri yake Mchungaji Christopher Mwashinga yanayosomwa kwetu na Mchungaji Mbuti Kusekwa. Kwa heri na panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo katika wasaa huu wa Mbiu ya Kusini.
Kwa sababu ya mawimbi machafuko ya rohoni, wamekipata kimbimbi, tumaini hawaoni, na wakipiga filimbi hawasikiwi sokoni. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Na hata wanazuoni pale wanapobaini kwamba shida ni rohoni, hawanalo tumaini, msaada hawaoni, hakuna matumaini. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Kwa kweli Yesu atosha, ndilo letu tumaini, dhambi zote kuziosha, tuwe wasafi rohoni, na hofu kuiondosha, kutuvisha tumaini. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Usitumaini watu wala fedha zako ndani, kuvitumaini vitu ulivyo navyo ghalani, sawa kuvaa viatu viumizavyo kwa ndani. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Sauti ya mdomoni tofauti na rohoni, waweza cheka usoni bali walia moyoni. Mwamini Yesu moyoni akupaye tumaini. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Asante sana mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini.